Ilikuwa tarehe 9 nimeondoka kutoka kijijini na kuja kazini Ngiu, na kuja kazini Dombwela. Kufika hapa majira ya saa 2 nikaweka makoti yangu ya kazi. Kufika hapo nimeweka sasa niondoke niende kuenda kutafuta chips. Kufika hapo nikakuta kuna kigari cheupe taxi. Hicho taxi nikakuta yupo jamaa mmoja hivi ni mkuu wa kituo nadhani. Tukawa na dogo mmoja hivi, akamwambia yule dogo hivi, bwana niitie huyo ni mtumiwa wangu. Na dogo ni askari naye anaitwa Yusufu. Yule dogo kwa sababu tukawa wote naye alikuwa anafuatia chips, basi wewe mimi tukaongozana wote tukaenda kuingia kwenye gari. Mimi kwa sababu sikujua anachoniitia, kwa hiyo najua kosa sina. Basi tulipoingia kwenye gari, akawasha gari, akageuza gari, nikakuta gari inaelekea kituoni, kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi ikaonekana akatushusha pale, tukaingia kwenye kituo cha polisi ndani mle. Haya, akasema bani, akamuuliza sasa yule dogo Yusufu askari naye mdogo, akamuuliza bwana, hivi funguo za chumba hizi ziko wapi? Yule askari mdogo akasema bwana, kwa sababu mimi sijajua waliokuwa zamu wameweka wapi. Akaongea, kwani kile chumba kingine vipi, kimefungwa? Akasema hakijafungwa. Basi akasema muingize kule. Basi wakawa wote wawili kati ya mkuu wa kituo na yule dogo Yusufu na mimi, tukaingia kwenye kituo cha polisi kule ndani kwenye chumba hicho sema. Tukaingia mle, akamtuma yule kijana yule Yusufu, akaambia nenda kanichukulie kirungu. Akaenda kanichukulia kirungu. Alipochukua kirungu akapiga simu. Sasa alipofika kuchukua kirungu akapiga simu ye mwenyewe mkuu wa kituo kwa binti moja anaitwa Lea. Alipopiga simu akasema wewe Lea, wewe binti akaitika be. Bwana hivi walikutukana wewe akasema anayetembea na wazee nani? Wewe binti akajibu ni Levis. Levis ambaye ndio mimi. Ni Levis yeye. Akaniambia mimi unasikia? Nikasema nasikia. Maana kitendo cha kumuuliza yule binti kwamba aliyesema natembea natukana natembea na wazee ni nani? Na ni kweli huyo binti alikuwa anamuuliza kabla yeye hajahamia Makete hapa, huyo binti ni naye katika kimapenzi mimi kabla hajahamia hapa. Kama alivyokuja yeye nyuma hapo akawa naye yule binti kimapenzi, nadhani ndio hilo ameamua mimi kuniadhibu kwa kiasi hicho. Ambapo kuniadhibu kwa kiasi hicho kwa kutokuwa na kosa, kama ni kosa langu. Kwa maana hiyo ninachosema, kwa maana kwa sababu akapiga simu kwa yule binti kwamba aliyekwambia natembea na wazee ni nani, na yule binti akanijibu kwamba ni Levis. Ni Levis kweli ndio mimi ambao nimekuja binti nimewahi kuwa mpenzi wa huyo binti, na wakati huo kabla yeye hajafika, lakini nakumsisitizia kabisa kwamba yeye nadhani ndiye aliyechonganisha kabisa yule mpenzi kuonekana yule babu ameamua kumkua kichwa kunipiga mimi kiasi hicho. Nadhani ni kwa ajili ya yule binti. Nadhani alivyokuwa naye yeye anajua mimi bado niko na yule binti. Na yule binti mimi nilikuja kuongea naye kipindi cha nyuma kabla yeye hajahamia, na mimi tushaachanaga, lakini akaamua hivyo. Naona alivyosikia kwamba yule binti amewahi kuwa na Levis, akaamua kunikomoa kwa mtindo huu. Tena hapa sio kunikomoa, hapa aliamua kuniua. Ina maana yule light ungekuwa ameniona barabarani, ingekuwa sio sema kama sema ya salama yenyewe kwa ile ameniua yani hivi, amenijeruhi kiasi hiki. Yaani nusu kifo hivi. Sasa ingekuwa ameniona ni barabarani, huyu sangeniua kabisa huyu. Huyu angeniua. Ndio huyo binti nina mtoto naye. Huyo mtoto ana umri wa miaka 4. Basi mimi akasema kama nasikia, basi huyo mzee yani mkuu wa kituo ndiye akachukua kirungu akaanza kuniadhibu kwenye magoti na kunipiga hadi kwenye mbavu humu, piga hadi kunivunja mikono. Mimi kupiga kelele na nini, sasa mzee unanipiga nisielewe unanipiga na kosa gani? Inaonekana sema nyinyi tumeshazoeana mno mtaani. Sasa mimi nikawa nashindwa kuelewa mtaani kuzoeana kwa kiasi gani. Yeye sijaona naye. Yeye wala kusema ni mwanani nimemtukana wala tumeonana uso kwa uso mimi na yeye, zaidi ya kunichukua na gari, kunichukua kunipeleka kwenye kituo cha polisi, amekuwa kama ananiteka. Kwa maana hiyo mimi nimeshindwa kuelewa kwa sababu aliponifikisha hadi kituoni humo nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa kwenye magoti mpaka saizi kusimama kumekuwa ni ngumu. Haya, akanimwambia yule kijana mwishoni, ikawa bahati nzuri ikaonekana yupo ofisi ndani ya kituo, kuna ofisi za ushauri wa mgambo. Yule ushauri wa mgambo muda ulikuwa ni saa 2, akawepo pale, akawa anaendelea na kazi zake kiofisi mle ndani.
Ikaonekana ninapoingia pale naelezea kama niona. Alipoingia na kuendelea na taratibu zake za kiofisi, akasikia mimi ndani mle napiga yowe. Kupiga yowe mle ndani jinsi ninavyoadhibiwa, kupigwa magoti na kupigwa kwenye mikono humu, ikabidi huyu mshauri mgambo kawa kama ni msaada mkubwa kwangu. Japokuwa hakuweza kufungua mlango, akawa bado ameifungia ofisini kwake. Akapiga simu Dombwela anapofanyia kazi. Jamani, nimemkuta hapa kijana mmoja anaitwa Levis, na huku ndani mbona anapigwa, kuna vipi? Wanasema mbona Levis alikuwa hapa hapa. Anasema yuko kituo cha polisi huku anapigwa. Labda amemuona alikuwa ametoka kwenye uwizi huko labda. Ila nimemuona hapa kija hapa na mkuu wa kituo na kijana mmoja hivi ni askari naye wamekuja hapa nikiona uso kwa uso. Lakini maajabu nashangaa sasa niko kwenye ofisi humu anapigwa ni balaa. Anapiga kelele, nimeshindwa kuingilia, nikasema labda na wenyewe wako kwenye majukumu ya kazi. Akabaki, lakini msaada wangu mimi akaamua mimi kunisaidia huyo ndugu kunipigia simu kwa wao jamaa zangu ninapofanyia kazi kwenye kituo cha kazi yangu hadi hapo Dombwela. Basi aliponipiga kiasi hicho, akamtuma yule kijana akasema muweke na lock up. Akaniweka lock up. Niweka lock up, nikalala hadi asubuhi. Asubuhi nafika mnamo saa 2 akawa ameshafika pale, tukawa mle ndani lock up watu watatu. Kuna wengine ni Steven Nganyanga, kuna mwingine anaitwa Ibrahim nani sijui. Wale nao walikuwa na tuma yao. Ikaonekana sasa asubuhi ile wakasema, wakawaita wale wenyewe mna tuma gani, wakajieleza. Akasema njooni, wakasogea kwenye mlango wa geti pale, akawahoji wakajieleza. Na mimi nipo kulala pale, ananiambia Levis njoo. Mimi nikamwambia mzee, mimi nimeumia siwezi kusimama. Akasema unaleta kiburi unaleta janja janja. Nimesema njoo. Nasema mimi mzee nashindwa kutembea, na ni kweli hapo, yani niko tabani kabisa. Yaani hata kucha zinauma jinsi alivyonipiga. Nahisi bila kuniokota yule jamaa, nahisi lengo lake litaka aniue. Basi kutoka hapo kilichofanyika, wakanishikilia wale watu niliokuwa nao ndani, nikaenda pale aliposimama yeye. Akasema naendeleaje? Akasema mimi hali yangu hapa sio yenyewe. Hali yangu sio nzuri kweli. Mimi pale walivyonishika mkono huku na huku, ikaonekana pale, nikarudi nikaenda nikakaa chini. Akaondoka. Alivyoondoka nikakaa kidogo kama yapata kama nusu saa, nikaja nikaitwa. Davis, yeye unahitajika. Nikaenda. Nikafika pale vijana watano wakanibeba mgongoni, kwa maana kutembea sina, kwa sijiwezi kwa aina yote. Wakanibeba hadi mgongoni. Twende ukatolee maelezo. Wakaenda wakaniingiza kwenye chumba fulani hivi, nikamwona kijana anayeandikisha pale. Mimi nikatolea maelezo yangu kama ninayotolea kama haya. Nikatolea kadri ya uwezo wangu ulivyofanyika. Yule kijana akachukua maelezo yangu, basi mimi wakanikalisha pale pembeni. Walivyonikalisha mimi pale pembeni, ikaonekana nasema Lewis, nitakuwa hapo wewe usiondoke. Umeona kuna watu wasije wakakuona unavyotembea hapo kwa ulivyoumia hivi. Watu wasije si unajua kuna wambea nje huko, ubaki humu kwanza. Nilipokuwa nimekaa humu katika kuandikisha, nimebaki mle, ikaja ikaonekana nimekaa mle ndani ya masaa 3, wala hawanitoi wala kufanya nini. Akaja kijana mmoja anaitwa Oscar. Huyo naye ni mwajiri wangu katika sehemu ninayofanyia kituo cha kazi. Akaja kuniwekea dhamana na kila kitu kawa kimeisha pale. Haya, bado kunitoa pamoja na dhamana, kunitoa mimi ikawa ni ngumu. Kuonekana hawakutaka watu wajue mimi kwamba mimi nimeathirika kiasi hicho. Basi kilichofanyika pale, nikakaa ndani ya masaa 3 nikiwepo pale. Masaa 3 baadaye ikaonekana hawakutaka kama OCD anione. Nilipokaa pale masaa 3 baadaye kitu kama OCD aliondoka kidogo, wakaja wakanichukua kwenye chumba kile walichoniweka, wakanichukua mle, wakaja wakaniingiza chumba kingine. Wakaniambia humo hicho chumba tena hapo, nikaendelea kulala kwenye simenti kama kawaida. Endelea kupumzika kwenye chumba hiki kiko jirani na reception hapo tunapoingilia. Haya, pale nikakaa saa moja. Baadaye ikawa sijui bahati nzuri, sijui na OCD labda kama kuna maafande wema labda walioweza kumwambia OCD kwamba bwana kuna mtuhumiwa humu ndani, hatujui ni mtuhumiwa wala nini, lakini ana hali yake sio nzuri, ameumia anashindwa kusimama wala kufanya nini. Ikawa bahati nzuri OCD kwa msaada akaja kafungua ule mlango akakuta kwangu kweli nimebaki nimelala ndani ya chumba kile. Nilipolala ndani ya chumba kile akaniita, we vipi? Nikasema mzee, mimi nimeumia. Nini? Mimi nimepigwa na mkuu wa kituo. Haya, simama hebu njoo, nashindwa kutembea. Simama njoo, mbavu zinaniuma, kutembea nashindwa, magoti ndio hayo, vidonda hadi kwenye ugoko. Yaani nataka niue kwa kweli. Haya, kilichofanyika pale kama bahati nzuri kuna askari pale wa kidogo akapo wale na dogo kijana mwingine anaitwa Ali.
Akamwambia mkuu wa OCD, maana basi mnyanyueni msogezeni hapa. Wakaninyanyua wakanisogezea pale. Waliposogeza pale nikajieleza kama na mkuu wa upelelezi. Nikasimama mlangoni nikajieleza kwamba mimi jamaa aliyenipiga ni mkuu wa kituo. Ilikuwa 1 2 3, nikatolea katika maelezo yangu jinsi nilivyotolea tangia mwanzo. Nikatolea hivyo. Bahati nzuri msaada aliyofanya OCD pale akapiga simu kwa dereva wake wa gari ndogo ambayo ni Land Cruiser. Akasema njoo haraka hapa. Akaja pale akamwambia na wale akina Leni, mbebeni huyo mpelekeni hospitalini. Wakanipeleka hospitalini. Ikafika hospitalini, tiba ya kwanza kweli wakanipima, wakanipa vipimo, wakanipima vipimo pale. Nikachoma sindano hospitalini pale, magoti yanauma, mbavu zinauma, matako yanauma, wakanichoma sindano. Haya, walionichoma sindano wakanipa na dawa za kunywa. Wakanirudisha tena, nilipopata hiyo huduma ya kwanza, ikaonekana nikapiga na x-ray. Kwa maana mbavu hizi sijui mbavu zimepandana, mikono yenyewe mifupa, yani nimevunja mifupa yote miwili. Yaani ilikuwa ni changamoto kweli kwa kweli. Hadi nikasema hii sio nchi yetu ni. Basi kilichofanyika hicho, wakanirudisha tena kituo cha polisi. Nikarudi kwenye kituo cha polisi tena, wakaniweka selo. Selo nikalala. Nilipolala kesho yake saa 2 asubuhi, huyo tena mkuu wa kituo akachukua gari lake dogo ambayo aina ya taxi, akanirudisha hospitalini na dereva wake akiendesha dogo aliyenipeleka na kwenye gari ya serikali ambayo ni Land Cruiser. Akanirudisha tena wapi hospitalini. Nikaenda kupiga x-ray, ikaonekana amenipasua mifupa yangu hapa kwenye mikono, amepasua mifupa yangu yote miwili hapa, mpaka saizi haifanyi kazi, miguu yangu na yenyewe imekiriki. Haya, nikafika katika hapo wakanisiriba, piga x-ray, wakanisiba mikono, mpaka saizi nipo hapa, maumivu ni makali, mbavu zinaniuma, mikono ndio hiyo, huduma yenyewe sina. Kituoni kwenyewe tangia nimelala hizo siku 2 3 hizo sijala, sijala wala kufanya nini. Haya, nilifika hapo hiyo siku kutoka hapo akanitoa. Bwana hiyo sasa ulivyonisiba hizo akasema tuna huu mwili basi sasa hizi kwa ulipo hapo basi wakurudishe kwenu. Haya, katika kurudi kwetu nika kwenye gari yake taxi. Wana ndugu si wakawa eneo hilo la kituoni, bahati nzuri wana ndugu wakawa wametoka kuongea na mkuu wa wilaya kule, akawa ametuelewa kwamba mimi hao walionifanyia hayo wanihudumie kwanza hadi nipone, taratibu ndio ziendelee. Lakini ikaonekana wao wakaamua kuchukua nguvu mkononi tena na kulimba silibo mkono na kunirudisha kijijini. Kufika ndugu wakagoma, wakasema huyu si mtu, sio mtu wetu, hatuwezi kumpokea. Hatujui amefanya nini, amezuika kiasi hiki, amefanya nini? Ameiba, amekamata kwa haki za watu au amefanya nini? Hatuwezi kupokea mtu bila ripoti zake, shida yake ni nini. Basi ilivyotokea kuwa hivyo, ikaonekana nimeshindikana katika hilo ndugu, imeonekana amri ndio hiyo, na bahati nzuri na ndugu mheshimiwa tena mkuu wa wilaya amri yake ikaonekana ndio hiyo, wakaogopa kunirudisha tena selo na kunipeleka nyumbani kijijini. Ikaonekana ndugu wamekataa kwamba hawatanipokea. Akaniambia ingia kwenye gari, nikaingia tena kwenye gari yake. Kufika kutoka hapo tukaenda kwenye guest ya Jeni Chamwinyasi. Kwa Jeni Chamwinyasi akasema nisubiri kwenye gari, nikasubiri kwenye gari. Niliposubiri kwenye gari akaulizia chumba kwa yule binti. Yule binti akasema chumba ni shilingi 8,000. Akaanza kusikitika sema, ah, chumba 8,000, nikajua shilingi 7,000. Ananiambia mimi, ah, basi kama ndio hivyo, basi twende tukakupangie kwa Lususu, ukalale kwa Lususu vyumba shilingi 10,000. Mimi nikasema hapana, siwezi kwenda kwa Lususu, nataka nilale hapa jirani na barabara kwa maana hali yangu sio nzuri. Ili hata nikitingwa zaidi hapa iwe ni rahisi kumsaada uwe, kwa sababu niko barabarani, uwe ni msaada zaidi kwa kuchukua kwenda tena hospitalini. Basi akalipia pale akaondoka. Nikalala siku ya kwanza kuamkia asubuhi saa 3 kwa yule binti mfanyakazi wa pale, nikamuomba kwa maana nilikuwa sina simu wala nini. Simu zile kwa sababu akawa amepiga zimepasuka siku huko kituoni.